Ya baadhi ya wanasiasa wenzao, huu ni mfano na wapeni, hutumia madhaifu yao au mapungufu yao kuwatambulisha au kujitambulisha kuwa wao watakuwa bora zaidi. Lakini mwanasiasa bora mwenye kujitambua atakaa chini na wale watu, watashirikiana hatua moja hadi nyingine, ili kuwaeleza na kuwajulisha kwa vitendo kuwa anaweza akaleta mapinduzi na ameshirikiana nao kuleta mapinduzi katika jamii husika. Hii ni mifano nafafanua ili huyu ndugu yangu anaonitumia ujumbe kwa T.R.Msigwa, huyu mtu hodari wa kutukana, mwingine binti anasema hivi, Mungu atusamehe, manake ile sura yake hainishawishi hata nimtazame, hata nilivyoonyeshwa nikasema he, sura yenyewe ndio hii, Mungu tusamehe, maana si hatujaumba, lakini ile sura haivutii. Maana ningesema ivutie, uzuri wetu sio Waislamu tuna ruhusa kuoa wake zaidi ya mmoja, ningeshawishika, lakini anafanya asichojua, lakini hata sura yake hainifanyi niseme angalau nimtazame. Nafuu hata wale nawasaidia ukiwatizama wanasema dada yangu yuko bomba. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya unachojua na ukajua unachofanya, lakini kwa sababu tuna uwezo mpana zaidi, mkubwa zaidi, ndio maana hatushughuliki na watu wanaoitwa maprofesa, hatushughuliki na hawa wanaoingia kwenye TikTok na nini wana comment vitu, hatushughuliki nao kwa sababu tunajua uwezo wao, tunajua nguvu zao. Mtu mwenye akili yenye kukua haendi hivyo wala hafanyi hivyo, kwa sababu anaelewa kuna makundi matatu. Kundi linaweza likawa lako, baadaye lisiwe lako. Kuna kundi linaweza likakuchukia tu, anakutazama mtu hakupendi tu, si mahaba yake wewe. Kuna kundi la namna hiyo. Lazima uyajue hayo makundi matatu, na ukiyajua hayo yanakujenga kisaikolojia kujua namna gani unaishi na watu. Na ndio maana nikatoa mfano, mtu anayekuwa mkweli, mtu anayejua wajibu wake, akifanya kosa anakiri na anakubali na anajirekebisha. Ndio maana nikatoa mfano wa dada yangu ambaye nilikuwa naye jana, na nikaahidi, nikasema nashawishika kusaidia zaidi kwa sababu umekiri kuwa ulichangia. Mtu anatoka kazini anakuja kwako, anakuta lugha unaongea kama kasuku, inamfanya afikirie wapi anaweza kwenda, hata kama ana makosa, akapate taafifu ya hali yake na kadhalika. Kwa hiyo mambo mengi yanaweza yakachangia kumwingia.